Dada, mambo vipi?
Mambo poa.
Mzima?
Namshukuru Allah.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Aisha aka Jike la Simba.
Jike la Simba.
Jike la Simba.
Kwa nini jike la Simba?
Unajua wanawake sisi katika Simba msituni kuna simba mwanaume, kuna simba mwanamke. Sasa sisi ni simba. Kwa hiyo siwezi kujiita mimi simba dume, mimi ni jike la simba nikiwa Msimbazi pale.
Wewe ni jike la Simba.
Mimi ni jike la Simba.
Timu yenu imesafiri kwenda Afrika Kusini, mchezo dhidi ya Stellenbosch, mchezo ambao katika mchezo wa kwanza mlishinda kwa goli 1-0. Unaiona timu yako ikienda kutoboa kwenda fainali kule Afrika Kusini?
Kwanza kabisa, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa timu yangu kufika salama kule South Africa kwenda kutupambania. Mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naliona hilo.
Unaiona timu ikitoboa?
Naiona timu ikitoboa. Yaani naona tukiingia fainali.
Mara ya mwisho kwenda kule mlikuwa mna ushindi kama huu dhidi ya Orlando Pirates 1-0, mkaenda kule mkafungwa 1-0, mchezo ukaamuliwa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Unaona safari hii Simba ikiweza kuzuia, yani kulinda kile ambacho kinacho, au mnaweza kuongeza?
Kwanza kabisa tunapofika kule mfumo wetu sisi, namuomba hata kocha wangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ampe uwezo tusiende kuzuia tu. Naamini tukienda kushambulia pamoja na kuzizuia, hicho kitu kinawezekana.
Sawa, lakini na moja story kubwa ni baada ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwapatia Simba usafiri wa ndege pamoja na kuandalia sehemu kule ya makazi kwa muda huu ambao watakuwepo kule. Lakini swala limekuwa ni baadhi ya watu wameenda, nyinyi wengine mmebaki.
Unajua katika safari kama hizo, hizo ni safari za mbali. Hatuwezi tukakusanyana wote tukaondoka. Sisi bado tutabaki kuwa Simba. Tunashukuru Mungu aliofika kule wanaenda kutuwakilisha na sisi tukiwa tuna support huku tunakiwasha kwenye Azam TV kuisupport timu yetu.
Kwa hiyo hakukuwa na ulazima nyinyi kwenda wote.
Ulazima
Maana wengine wanasema walioenda machawa.
Hapana. Unajua hii Simba ni ya watu wote. Simba ni ya sisi wote. Walioenda wale haimaanishi kwamba wale ndo Simba zaidi, sisi wengine sio Simba. Hapana. Ila wale walioenda, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu kawasaidia wenyewe, kawawezesha wameenda.
Kwenda wote.
Sisi wengine tuliobaki tutabaki kuangalia kwenye Azam TV.
Tuzungumzie malalamiko mliokuwa nayo juu ya Jean Charles Ahoua, nafasi aliyoipoteza, na wengi wamekuwa wakizungumza kwamba ukiacha namba ambazo amekuwa nazo za magoli na assist, lakini sio mchezaji ambaye anastahili kucheza kwenye kikosi cha Simba. Wewe mtazamo wako ukoje?
Hapana. Kwanza mimi mtazamo wangu haupo kama wao wanavyofikiria. Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye anastahili kuwa kwenye kikosi cha Simba kwa sababu Jean Charles Ahoua ni binadamu kama binadamu wengine. Nadhani kama uliangalia gemu ya Chelsea na Man U.
Yes.
Kuna mchezaji mmoja wa Chelsea, Eden Hazard.
Eden Hazard.
Ulimuona goli alilokosa?
Yes.
Lilitofautiana na Ahoua. Kwa hiyo haya mambo sio Tanzania tu, mpaka Ulaya yapo. Kwa hiyo Ahoua ni mchezaji wetu. Tumelalamika kwa sababu sisi ni binadamu, linapotokea swala lazima ulalamike, na kulalamika kwetu haimaanishi kwamba Ahoua hatumpende au sio mzuri.
Msipovuka anastahili kubeba lawama.
Hapana.
Nani anatakiwa alaumiwe?
Hatuna kwa kumlaumu kwa sababu hiyo yote ni mipango ya Mungu. Sisi tunachoomba ni wachezaji wetu wakacheze kitimu. Ahoua akipata mpira, akiangalia ile sehemu, akiona hana uwezo wa kufunga, akimuona yuko Ateba pale, yupo Mukwala na uwezo wa kumpasia pasi akafunga. Yaani mimi ninachoomba wachezaji wacheze kwanza kitimu, afu baadaye ndio wajicheze mmoja mmoja aangalie, kwa sababu tunapokuwa tunatafuta matokeo huwezi kutafuta kucheza wewe peke yako kwanza. Angalia kwanza tunafanyaje, tunapata matokeo afu tunataka show game.
Majirani zenu wameenda Zanzibar.
Wale unajua kwanza wale kama sungura. Unajua wale majirani zetu kama sungura sizitaki mbichi hizi. Kipindi sisi tunacheza ile kombe la nani muungano, wenyewe walisema kwamba ili kombe gani hatulitaki. Lakini tunashangaa na wenyewe wamo sasa, wataenda wapi? Pale ndo sehemu yao ya Wataenda wapi kaka?
Hawana sehemu nyingine ya kwenda.
Kule kwenye kupanda ndege kuna wenyewe ndo wao washaenda.
Wao wanapanda mitumbwi.
Wenyewe wanaenda kuelewa kavue kambale kule. Kule.
Sawa, wao tofauti ya alama kubwa sana ambayo sasa hivi ipo kati yenu dhidi ya wao ambao wanaongoza ligi. Unadhani kwa gap ambalo wamewaacha mnaweza mkaweza kuliziba ili pengo ambalo wamewaacha kwa muda wote?
Kwanza kabisa utambue wametuacha, afu tuna michezo sisi bado hatujacheza. Bado tunapambana kwanza na majukumu ya kitaifa. Inshallah Mwenyezi Mungu atakapojalia tukimaliza majukumu ya kitaifa tunakuja kukamba kwenye mechi zetu za huko. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia, tunajua wanatuchezea mechi zetu na tunajua ni machawa.
Mnajua?
Wanatuchezea mechi za, yani wanacheza za kwao mpaka za kwetu.
Kwa namna gani?
Wale tunawajua wazee wa figisu, kwani hujui mdogo wangu?
Hebu nielezee kidogo, yani hizo figisu kwa namna gani?
Yani wale tunawajua ni wazee wa figisu, wanatuchezea mechi zetu. Hilo kwanza tunalitambua. Ila sisi tutapiga ubaya ubwela tu.
Kwamba mtashinda mechi zote.
Tutashinda kwa uwezo wa Allah. Mechi zote tunamuomba Mungu. Wenyewe atatia mkono, lakini sisi tunacheza mechi zetu kwa uwezo wa Mungu, tutashinda zote.
Kwenye idadi ya michezo ambao wanahesabu mchezo wenu wao hawapo kwenye mahesabu yao.
Yani kwenye idadi ya michezo yetu Ambao sisi tunataka tuicheze.
Dabi wao hawaihesabii.
Hawaihesabii.
Iliyobaki.
Unajua tunajua wanatuogopa, lakini tutakutana na kama hawatocheza tutachukua pointi zetu tatu, si wameshindwa wao.
Sawa, endapo mta qualify na mtakaporudi kwenye ligi, mchezo wa kwanza mnacheza na Singida Black Stars. Mkishacheza naye mnaondoka tena kwenda kucheza na Black Stars hatua ya nusu fainali ya kombe la FA, I mean CRDB Federation Cup. Unawaona vipi wapinzani wenu Singida Black Stars ambao jana wametolewa kwenye michuano ya Muungano?
Kwanza kabisa siwadharau. Kila aliyekuwepo kwenye ligi ujue kwamba ni mchezaji mzuri. Hamna mchezaji mdogo kwenye ligi. Ila kwa brand ya Simba tutatumia brand yetu na ukubwa wetu na uzoefu wetu, tutacheza vizuri.
Singida.
Singida.
Singida wana Jonathan Sowah.
Uliza lini wametufunga? Kwa sababu mimi nadhani tumekutana nao mara nyingi, sijaona wakinifunga. Mimi nawatoa Singida, kila ninapokutana nao nawapiga. Kwa hiyo naenda kufanya kama kazi yangu ya muendelezo tu wa kuwapiga Singida. Mimi wala siwahofii Singida, ila ni wazuri, siwezi kuwakataa, ni wazuri.
Kwa hiyo unaona Singida mkiwatoa kwenye, mkiwafunga kwenye ligi na kwenye FA pia.
Yaani tutawapiga kote kote. Tunawapiga kote kote.
Kuna mtu anapiga?